Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. By the way tu ni kushukuru wewe ambaye umesha subscribe kwenye channel yetu, na lengo tu ni kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote. Lakini kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utaweza kuzipata moja kwa moja kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nipende kukuomba tu niazime macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi tuweze kufahamishana yale ambayo tunayo kupitia dawati letu la michezo hili la Talent Sport namna hiyo. Lakini pia unaweza ukatufuatilia Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Bwana, ni kwamba tunaambiwa Tambwe nyota aliyewika Yanga atamani kurejea kukinukisha wewe. Sawa, ni Hamis Tambwe ama Hamis Tambwe, mshambuliaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans, amesema kuwa bado ana uwezo mkubwa wa kufunga mabao, hivyo uongozi wa Yanga umpe dili ili asaini kandarasi mpya. Tambwe aliwahi kutamba na klabu za Simba na Yanga. Amesema anatamani kurudi Yanga kwa sababu ni timu ambayo aliipenda sana. Kwa sasa Tambwe hana timu, jambo linalompa nafasi ya kujiunga na klabu yoyote ambayo itafika ama atafika nayo maelewano, huku akisisitiza kuwa akipewa nafasi Yanga ataweza kufanya mambo makubwa sana. Anasema bado nipo vizuri, sina mzaha nikiwa kwenye lango. Yanga wakinisajili nitawafanyia kazi kweli. Unajua mimi nina mapenzi na klabu ya Yanga, kwa hilo nikirejea ama kwa hiyo nikirejea hapo nitaipambania kwa moyo wote, ndivyo alivyoweza kusema Hamis Tambwe. Tambwe akiwa Bongo alifunga hat-trick 4, ambapo alifunga moja akiwa na Simba na tatu akiwa na Yanga. Zote ilikuwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Namna hiyo Hamis Tambwe huyo anakuambia anatamani arudi kukiwakisha Bongo. Wakimpa nafasi anaweza bwana, sawa. Bwana, nikitazama kwa upande wa habari nyingine naambiwa Alliance FC yamuweka pembeni kocha mkuu Minziro. Bwana, sawa. Katika tu kutazama zile habari ambazo zimejiri kwenye nyanja mbalimbali za michezo hapa Tanzania, ni kwamba tunaambiwa uongozi wa Alliance FC umesema kuwa umeamua kumweka pembeni kwa muda kocha mkuu wa timu hiyo Felix Minziro ili kutibu majeraha yake ya mguu aliyoyapata. Alliance FC ya Mwanza ipo nafasi ya 18 kwenye msimamo ikiwa na pointi 29 baada ya kucheza mechi 29 za ligi kuu bara. Yusuf Bododi, mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa Alliance, amesema kuwa wameamua kumpa mapumziko Minziro. Anasema tumeamua kumpa mapumziko kocha mkuu Minziro kutokana na kuumia mguu wa kulia alipopata ajali. Atakapokuwa vizuri atarejea kuendelea na kazi namna hiyo. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine naambiwa ishu ya beki wa Azam FC Morrison kujiunga na Simba ipo namna hii. Bwana we, haya. Bwana, kwamba uongozi wa Azam FC umesema kuwa una mkataba mrefu na nyota wao Agrey Morris ambaye anakipigia ndani ya Azam FC. Beki huyo amekuwa akihusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sport Club iliyo chini ya kocha mkuu Sven Vandenbroeck, raia wa Ubelgiji. Ofisa habari wa Azam FC Tabias Zakaria amesema kuwa Azam FC walimwongeza mkataba beki huyo kutokana na ubora wake akiwa ndani ya uwanja. Anasema Morrison ni mchezaji wa Azam FC na mkataba wake aliongeza wakati akiwa hospitali baada ya kuumia kwenye ligi kwenye timu ya taifa Tanzania, ila kuhusu kuibukia Simba hilo kwa sasa alipo mashabiki wa Azam FC wasiwe na mashaka. Mchezaji mzuri anahusishwa kujiunga na timu kubwa kutokana na umuhimu wake, hilo lipo wazi, lakini ukweli ni kwamba hakuna mazungumzo yoyote ambayo tumeyafanya kwa sasa na Simba, ndivyo alivyoweza kusema Tabias. Bwana Simba wanataka kila mchezaji mzuri. Sawa, nikitazama upande wa habari nyingine naambiwa corona imezua sherehe ya ndoa yangu. Kocha Eymael. Sawa, hebu tutazama habari hii kwa undani zaidi. Aha, bwana ni kocha wa Yanga huyo. Habari hii nitakusogezea hapo baadaye.
Nikitazama upande wa habari nyingine ninaniambia matokeo ya mechi za Sven Vandenbroeck ndani ya Simba ipo namna hii ama yapo namna hii. Naam, ni kwamba Simba ikiwa nafasi ya kwanza na pointi 71 kwenye msimamo wa ligi kuu bara. Kocha mkuu Sven Vandenbroeck amekiongoza kikosi hicho kwenye mechi 18. Matokeo yake yako namna hii. Septemba 25 Simba iliweza kushinda mabao 4-0 dhidi ya Lipuli. Septemba 28 KMC dhidi ya Simba, Simba iliweza kuibuka na mabao 2-0. Lakini Februari 21 Simba ikaweza kuibuka na mabao 2-0 dhidi ya Ndanda. Januari mosi Simba ikaweza kutoka suluhu ya mabao 2-2 na Yanga. Januari 16 Mbao FC dhidi ya Simba, Simba ikaweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Januari 19 Alliance dhidi ya Simba, Simba ikaweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-1. Lakini Januari 29 Simba dhidi ya Namungo, Simba iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Namungo FC. Februari 7 JKT Tanzania dhidi ya Simba, Simba iliweza kupoteza kwa bao 1-0. Lakini pia Simba dhidi ya Coastal Union iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini Simba dhidi ya Polisi Tanzania, Simba iliweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 Februari 2. Lakini pia Februari 11 Mtibwa Sugar dhidi ya Simba, Simba iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Lakini Februari 15 dhidi ya Lipuli iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Februari 18 iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar. Februari 22 Simba iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Biashara United. Machi mosi Simba iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya KMC. Machi 4 Azam FC dhidi ya Simba, Simba iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Lakini Machi 8 Yanga iliweza kuifunga Simba Uwanja wa Taifa kwa bao 1-0. Machi 11 Simba iliweza kushinda mabao 8-0 dhidi ya Singida United. Hivyo unaweza ukatazama kwamba Sven Vandenbroeck ameleta mabadiliko kidogo kweli. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari za michezo za kimataifa, hebu tuangalie pale kwa Fellaini. Tunaambiwa nyota wa zamani wa Manchester United apata corona. Nani huyu? Twende. Bwana, ni kwamba Marouane Fellaini, kiungo wa zamani wa klabu ya Manchester United anayekipigia ndani ya klabu ya Shandong Luneng ya China, amegundulika na virusi vya corona. Nyota huyo mwenye miaka 32 anakuwa mchezaji wa kwanza kwa wachezaji wanaoshiriki ligi kuu ya China kugundulika na virusi vya corona. Aligundulika Ijumaa katika hospitali iliyopo mjini Jinan na mpaka anagundulika na virusi hivyo akuonyesha dalili zote kwamba hayupo salama. Kwa sasa yupo chini ya uangalizi wa madaktari maalum ambapo wanampa huduma nyota huyo ili arejee kwenye ubora wake katika eneo maalum lililopo ndani ya Jinan hospitalini. Bwana. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na timu yake ya Luneng, raia huyo wa Belgiji hakuwa na dalili zozote za corona. Fellaini amesema anawashukuru mashabiki kwa kuwa naye bega kwa bega, anaamini atarejea kwenye shughuli zake kama kawaida kutokana na huduma anazozipata. Fellaini huyo. Sawa, corona. Lakini pia nikisalia kwenye habari za michezo za kimataifa kule kule, naambiwa Lorenzo Sanz aliyekuwa rais wa Real Madrid afariki. Da. Haya bwana. Bwana, ni kwamba rais wa zamani wa timu ya Real Madrid ya Hispania Lorenzo Sanz amefariki dunia kwa virusi vya corona. Sanz mwenye umri wa miaka 76 alikuwa rais wa Madrid kwa miaka mitano mwaka 1995 hadi mwaka 2000. Alifariki jana wakati alifariki Machi 21 akiwa anapatiwa matibabu ya corona. Akiwa madarakani mwaka 1998 alifanikisha timu yake ya Madrid kucheza fainali ya kwanza Ya michuano ya Ulaya baada ya miaka 32. Enzi za uongozi wake akiwa ndani ya Bernabeu, timu ya Real Madrid ilishinda kombe la ligi ya mabingwa Ulaya mara mbili. Mwanaye amesema kuwa baba yangu amefariki huku huu ndio mwisho wake kwa sasa. Amekuwa kiongozi mzuri na mtu ambaye ni muhimu, lakini nimekuwa nikimfuata katika mengi. Alikuwa ni mchangamfu, mchapakazi na ni miongoni mwa watu ambao sijawahi kuwaona. E bwana, hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV.